Mfuatiliaji wa Top Level Tz, leo tumekutana na mwigizaji wa kike, mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana sana katika kiwanda cha Bongo Movie Tanzania, Diana. Tupige naye story tuweze kuelewa mambo yake mengi kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie, lakini na vitu vingine pia.
Diana, mambo
Diana,
Poa.
shwari?
Shwari.
Kwanza tukupe pongezi kubwa sana kwa kupendeza kuanzia chini mpaka juu.
Asante, nashukuru.
Hizo ile ni shilingi ngapi?
Jamani mimi hapo kwenye bei naomba tu hapo mni no comment kwa kweli. Aish. No comment.
Hauwezi kufungua kidogo?
Jamani sijui, wenyewe wanaojua urembo watajua ni shilingi ngapi. Mimi hata sijui. Nimepewa zawadi.
Sawa sawa. Bwana, tumekuona ndo unaingia kwenye ile eneo la tukio kabisa. Waigizaji wengi wa Bongo Movie tamthilia wamefika hapa. Inakuwaje hii?
Leo ni siku yetu, naweza nikasema hasa wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam tunajivunia, tunaushukuru uongozi kwa kitu kikubwa kama hiki kwa sababu kinatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nadhani kwa nini chama hiki kimekuja kuzinduliwa siku hii ya leo? Kwani siku zote kazi zenu zilikuwa zinasimamiwa na nani?
Nafikiri maybe kwa sababu ni uongozi mpya. Kwa sababu tangia uongozi mpya umechaguliwa hawajafanya tukio kama hili. Kwa hiyo nafikiri labda ni protocol kwamba uongozi mpya ukiingia lazima ufanye kitu kama hichi.
Sasa inakuwaje zile kazi zenu ambazo zimeshapita, mlikuwa mnauzia wapi ama zilikuwa zinasimamiwa na nani?
Sijaelewa, yani leo ni siku ya uzinduzi wa chama cha waigizaji mkoa wa Ilala. Eti mkoa wa Ilala tena. Mkoa wa Dar es Salaam, umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama uzinduzi wa chama unahusiana na kufanya kazi. Kazi bado zinaendelea na zinafanyika na hivyo hata uongozi huu pia ukiisha, ukija uongozi mwingine pia unaweza ukafanya uzinduzi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu tunazindua chama leo kazi zilizofanyika nyuma ni bure. Sidhani kama ni hivyo kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa. Yeah.
Uzinduzi wa hiki chama ambacho kinaenda kusimamia kazi zenu nyinyi, unadhani mnanufaika na kitu gani kikubwa zaidi?
Ni mapema sana kusema kwa sababu tangia wameingia madarakani sidhani kama hata wamemaliza hata mwaka. Kwa hiyo nafikiri tuwape muda, tuwaamini kama tuliwaamini tukawachagua, kwa hiyo tuwape muda na wao kuonyesha walichotuahidi wakati wanagombea kama watakifanikisha.
matarajio ni yako wapi hasa kwa ninyi wasanii?
Mimi nafikiri kwa wao wamekaa kwenye industry, wameona tuna changamoto gani ambazo tunaziface. Kwa hiyo nafikiri mpaka wameamua kugombea nafasi ambazo wamegombea, basi watayatekeleza yale ambayo wasanii wanayahitaji na waigizaji, yani chama cha waigizaji kwa ujumla nini kinachohitaji.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevisikia vikizungumziwa ndani ni baadhi ya maproducer kutaka kutembea na wasichana ambao wanaingia kwenye tasnia ama wanafanya tasnia. Nimekutana na wewe, moja kati ya msichana mrembo, msichana ambaye umefanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Labda kwa upande wako ulishawahi kukutana na changamoto hizi, labda producer ama mtu yoyote ambaye anataka kushika mkono, kukushawishi umpe rushwa ili mradi aweze kukupa nafasi ya wewe kuigiza?
Ni hili swali jamani, kila interview lazima nikutane nalo. Jamani, hivyo vitu sijui kwa sasa hivi, lakini nyuma vilikuwepo na nafikiri sasa hizi watu wamebadilika. Umenielewa eh? Lakini pia mwisho wa siku ni wewe mtu mwenyewe unajiwekaje. Unajua unaweza ukawa sometimes unawalaumu labda au madirector, sio kwamba nawatetea, nasema tu fact. Unaweza ukawa unawalaumu madirector lakini kumbe msanii mwenyewe anajiweka, yani kwamba wamuone kwamba anahitaji hicho kitu. Kwa hiyo mimi nachofikiri ni kwamba kila mtu akijielewa yeye ni nani, anataka nini kwa wakati huo, na siku zote wanasema njia fupi zote huwa ina madhara. Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe kwa unaamini una kipaji, tafuta njia zilizo sahihi, uonyeshe kipaji chako.
Lakini inasemekana kwamba kwa nyinyi ambao mmeshapata nafasi ya kujulikana, hiyo haipo. Watu kama wanakuwa wanaogopa wale ambao mnafanya kazi na nyinyi. Sasa tatizo lipo kwa wale ambao wanachipukia, ambao wanaanza kabisa.
Sijui kwa kweli, mimi nilishai kukutana nayo, lakini nilikutana nayo kwenye mazingira ambayo mimi nilikuwa nayo, niliweza kuihandle kama mimi ninavyoweza. Umenielewa eh? Kwa sababu naamini kinachokifanya, naamini na kipaji, naamini na uwezo. Kwa hiyo niliacha kazi yangu izungumze. Ndio maana nasema itakavyomkuta muhusika itategemea yeye ataipokeaje. Ukiamua kujitoa, it's your choice.
Sasa kwa wewe Diana, wewe uliipokeaje?
Mimi nilichukulia kama changamoto kwa sababu hata unavyoenda sio tu kwenye sanaa, hata unavyoenda kuomba kazi unaweza kukutana na rushwa ya ngono. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uko, yani uko vipi matured kuendana na hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilikutana nayo, nilichukua kama changamoto na sikuweza kuendana nayo kwa sababu niliamini tu kwamba hicho ni kigezo kitapita. Kama nina kipaji ipo siku watu watakiona.
Sasa tukiachana sasa na hii issue ambayo inaendelea leo hapa, tuje kwa upande wako wa Wa maisha ya kawaida. Diana, sijui kuona rafiki yangu ukiwa na mzee baba. Atasema mzee baba.
Wako.
Yesu wangu. Maybe hayo ni maisha yangu ambayo nimeamua kuyaweka private kidogo. Kwa hiyo siku labda ikifika wakati sahihi nikahitaji ulimwengu wote au watu wote wajue, basi watajua.
Sasa kwa nini nimeamua kuwa private? Sababu wasanii tunajua mambo yao, ili mradi sometimes yaende afuatiliwe sana kwenye platform tofauti tofauti, ni kwamba baadhi ya vitu vyake aviweke public, hata mahusiano pia watu wajue kabisa Diana anapoa hapa. Wewe huoni kama hiyo itakuwa inafanya Diana ashindwe kuna nini zaidi, yani kuwa wa moto huko mitandaoni, sababu ndo kazi yako?
Sidhani kama kuonyesha maisha yangu binafsi yanaweza yakanisukuma kwenye kazi. Sidhani, kwa sababu kuna watu wawili. Kuna Diana wa maisha ya nyumbani, alafu kuna Diana muigizaji, mimi namuitaga princess. Sawa, kuna princess alafu kuna Diana. Ukija kwa princess, maisha yake ya usanii ndo hayo mtakayoyaona, lakini maisha ya Diana hayajataka kuwekwa wazi. Kwa hiyo ikifika wakati kwamba nahisi saizi ni wakati sahihi watu kumjua mtu wangu, atamjua.
Lakini sasa hivi hayupo.
Yupo.
Yupo.
Yeah.
Tu ndio hivyo, hutaki kumuonyesha.
Yes.
Kuna tatizo gani? Ana tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote, ni mimi tu nimeamua ku keep it private. Yaani nimeamua kumlinda hivyo. Yeah.
Unahisi kumuonyesha labda wale wengine waigizaji wengine watamdandia juu kwa juu,
Mimi yaani hata kama nisipomuonyesha au hata nikimuonyesha, kama anaweza kuchukuliwa anachukuliwa tu, ni yeye na akili yake. Umenielewa? Yaani sio kwamba sitaki kumuonyesha labda kwa sababu watu wataniibia, no. Siko insecurity kiasi hicho. No. Ila tu nimeamua kuishi hivyo yani.
na yeye mwenyewe pia hakuonyeshi.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Ndio tulivyokubaliana kwamba let's keep it private.
Ni hampostiani.
Sijawahi, kama unaweza ukatembelea kwenye page yangu kama ushakuona mtu nimemposti nikaweka makopa kopa au nikamwagika, sijawahi.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kwamba mahusiano sasa hivi tunaona mtu akiwa kwa mahusiano anamweka mtu wake, anamposti Insta story, tunaona ma status kama hivyo, my baby baby sijui hivi. Unahisi hii kwa nini kwa upande wa Diana? Mtu weke wazi vizuri ndugu yangu. Mbona
Kila mtu na maisha yake alivyochagua kuishi, ndugu yangu. Yaani huwezi ukampangia mtu mimi ninavyoishi basi na mtu mwingine aishi hivyo, sio kweli.
wanasema wasanii wana mambo mengi, kwa sababu maana anashindwa kumposti kwa sababu anajua kabisa kuna mambo mengi.
Mpaka kaamua kuwa na mimi tayari kashajua mimi ni msanii, nafanya kazi gani, na vitu gani nafanya, na changamoto gani na nini na matakataka yote. Kwa hiyo amenikubali mimi na package yangu nzima. Yeah. Kwa hiyo ukisema wasanii tuna mambo mengi sio kweli. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu anaamua maisha yake yake.
Shemeji pia naye ni mwigizaji.
No comments.
Sawa sawa. Kumekuwa na maoni mengi sana kwamba waigizaji mna fake life. Wewe unazungumziaje hii?
Sijui kwa hao wanaofanya hivyo, mimi naishi maisha yangu. Kwa wanaonijua mimi naishi maisha yangu kabisa yani. Yeah.
Lakini wanao fake maisha, wewe unazungumziaje?
Wana
Maisha ya mtandaoni na maisha ya halisi ya nyumbani ni vitu viwili tofauti. Inakuwaje hii kwenu nyinyi waigizaji?
mimi naona kama wanajipa shida kwa sababu ukifeki maisha na maana unaishi kitu ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo utakuwa una kazi kubwa sana ya kuishi maisha ili watu waprove kwamba unachokiishi mtandaoni labda ndio unachoishi kwenye maisha yako ya kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna faida. Ni bora ukaishi maisha yako hata kama ni ya kimaskini, watu wakajua kwamba yule ni msanii bado labda maybe anatafuta. Of course watu wengi wanajua industry yetu ikoje, umeelewa? Kwa hiyo ni bora ukaishi maisha yako, hata siku ikitokea umefika mahali labda ndio umekuwa na maisha hayo sasa, watu watasema yes, tulimuona wakati anaanza mpaka anapokuwa.
Sasa Diana, umepokelewa kwa kishindo kweli kwenye hii tasnia ya Bongo Movie. Kitu gani cha ziada ambacho umekuja nacho?
Mimi always naweza nikasema ni kazi yangu tu nayoifanya ndio inanifanya hivi nilivyo. Nawashukuru watu kwa kunipokea, waendelee kunisupport. Basi.
Vipi sasa zile sini zile za vitandani zile wagu unazipenda au unazikwepa hivi? Unachukia mtu mwingine?
Mimi si ni yoyote ile utakayonipa nitacheza, kwa sababu nilishaamua kuwa msanii. Basi tunasemaga msanii hana nini, ni kama wanavyosema mwana michezo hana utupu. Umenielewa? Kwa hiyo na msanii popote utakapohisi kwamba mimi naweza nikafiti kwenye story yako, I'm available.
Lakini zile sini muda mwingine zinakuwa na uhalisia, mgusane kabisa.
Jamani, sisi wote pale sisi si binadamu, si ndio jamani? Na ni hasi na chanya tumekutana pale. Kwa hiyo mtu kutokea labda na chochote labda akapata mhemko ni jambo la kawaida, kwa sababu si ni binadamu, sio kwamba sio binadamu. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha kawaida, yaani nasema ajali kazini.
Wewe ushapata siku moja na mhemko?
Mimi hapana. Hapana.
Ila wapo ambao wanapataga.
Yes.
Ukiigiza labda na mwanaume fulani mhemko, baadaye unamuonea huruma,
Yeah, wapo. Yeah, wapo. No, simuonei huruma. Kama yeye mwenyewe ataendelea kufanya kazi it's okay, lakini kama ataona hayuko comfortable ataomba apumzike kidogo, akipoa ataendelea kushuti.
unamcheka.
Kwa nini nimcheke? Siwezi kumcheka kwa sababu yeye ni mtu lijali jamani. Yaani hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa nini nimcheke? Sana sana tu tutamwambia director amuonee huruma, amwache kwanza apoe then tuendelee kushuti. Yeah.
Niliwahi kupata stori moja Diana, kwa upande wako kwa maisha yako ya kawaida, kwamba ulikuwa zamani na boy fulani ambaye alikuwa haishi Tanzania, alikuwa anaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Hii issue imekaje? Leo nikugusie kwa sababu ni issue ambayo mimi nilisikia zamani takriban mwaka mmoja uliopita nadhani. Nasema siku nikikutana naye lazima nimuulize hii swali.
Mimi mwenyewe mgeni maeneo hayo, sijawahi kusema hicho kitu jamani. Sijui hata wewe mwenyewe umekipata, mimi mwenyewe ndo kwanza nakisikia kwako.
Lakini yeye alikuwepo.
Sijawahi kuwa na mtu ambaye yuko nje ya nchi.
Wewe ndio unakataa kabisa?
Sijawahi kusema.
Sasa bwana, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba waigizaji nyie ambao wapya kwenye hii tasnia ya Bongo Movie hamuwaheshimu, hamuwapi heshima wale waigizaji wakongwe. Wewe unazungumziaje hii?
Sijui kwa wenzangu, lakini mimi namheshimu, sio mkongwe tu, hata msanii chipukizi mimi namheshimu. Kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Unayemdharau leo kwa sababu maybe ni underground, kesho anaweza akawa mtu mkubwa sana kuliko hata wewe. Kwa hiyo utaweka wapi sura yako? Mimi namheshimu kila msanii, kila mtu namheshimu.
Sini gani ambayo wewe unaipendelea zaidi? Kwamba nikiwekwa kwenye sini hii kweli naua, Diana kweli naua.
Sini yoyote ambayo ina involve emotion nyingi sana napenda.
Ya usaliti au?
Yoyote tu, yani itakayo involve emotion ikaonekana kwamba kama huyu mtu analia analia, kama amekasirika amekasirika ya.
Sasa tumalize, kitu gani ambacho Diana wako unazingatia ili kulinda brand yako?
Naepuka sana kufanya kitu ambacho kitanitafuna sasa hivi na baadaye. Yeah.
Ulishawahi kujuta kumkataa kijana yote ambaye alikutongoza na mpaka leo hii unajuta kwamba?
Hapana, sijawahi kwa sababu sikurupuki kwenye swala hilo.
Asante sana.
Nashukuru.
Ila siku moja uje na mheshimiwa babu wako bwana.
Ikifika wakati mtamuona.
Unashuka kwenye gari peke yako.